Myself, I do not answer evil with evil. Neither do I answer insults with insults. The comments that were made in Parliament last week, I would just implore upon everyone, because I'm not the first person to hold this position, respectively so. You can do an analysis for the past many years that this position has existed, and then try to see and compare for yourself, because many times it's not good to talk about yourself because you are likely to be subjective. To be objective, the data is out there, just check. However, on the same, every politician have their own brand of politics. Myself, I do not answer evil with evil. Neither do I answer insults with insults. Basically, we are all different. And I don't want to purport to know better what I am not. And therefore, I am okay as a leader. You cannot continue being provoked and then you dance to the tune. And I also want to say that anger and hatred is too heavy a burden for any leader to carry. And you only carry anger and those kind of other negative emotions to the advantage of the detractors. So it is important then, in politics, you draw your line. You know, this is the kind of politics I want to play. Draw that line, whatever it is, follow through. Secondly, in terms of Wamalwa West TV, on why you've asked me a very difficult question on why I was replaced. I also don't know. And I am saying it in good faith. I didn't come here to accuse anyone today, or I only came to set the record straight. No one in the leadership of our coalition, from whichever position, has ever called me in regards to the position, in regards to what I need to do better, in regards to what I need to change, in regards to things that needed to be done in a different manner. It's very good for me to put it into record because, as I said, I was holding this position knowing that I was serving Kenyans, so I am also answerable. And in sincerity say, there is no one who has ever called me, decision makers of our coalition, to say anything around this. I read in newspapers about myself the same way you do. And in terms of this position, that's what I mean. And that's the truth. Moses of Star.
Continued serving as the chair for budget. My name is Stephen Letoo, Citizen TV. If you continued serving as the budget chair, will you allocate in the 2025-2026 financial year 72 billion shillings for chapati?
Let me take a few more. Yes, my brother. That cannot be answered alone.
My name is Daniel Sare from Daily Trends. What do you regret as a national leader in terms of what you were doing, the post that you were holding, and because you've spoken about what you achieved, what did you not achieve that you wanted to achieve?
Let me answer those two because I don't also, I want to be precise. Letoo, I don't know where you got that math from, and I don't know whether you're asking about Kiharu because we do that in our day schools. We offer that in our day schools once a month. Is it a Kiharu question or a national question? Since I am not chair now, let me not hypothesize on what I would do if I was one now. But Mulisikia hiyo swali ya Leto? Sasa Leto, you want to box me in a corner. I'll answer you that in camera because I also don't want to deflect from this. It's a good question, but I also don't want to wander so far.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Ndindi Nyoro kuweza kufichua kilichotendeka hivi leo. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Ndindi Nyoro amekuwa na mkutano wa wanakamati ambapo amekuwa akiongelesha wananchi na kuweza kuambia jambo ambalo liliweza kutendeka na yeye jinsi alivyoweza kupata ametolewa kwenye bunge, na ameweza kuongea mambo mengi hasa akiongea kuhusu kutoka kwake, akiongea kuhusu mambo ambayo anayahisi yalifanyika ili yeye aweze kutolewa. Ameweza kusema yeye hana ubaya ama hana chuki na kutolewa kwake, kwa maana wabunge ni watu tofauti tofauti na watu wana roho mbaya mbalimbali, na akaweza kumwombea aliyechaguliwa ushukani mzuri na kuweza kumwambia basi naye aweze kufanyia wananchi kazi kwa jinsi ndiye alionekana akiwa mwema kuliko Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro aliweza kutolewa. Kumbuka yeye ndiye alikuwa mkubwa wa komiti ya budget ambaye kule bungeni alikuwa yeye ndio mkubwa ambaye aliweza kubanduliwa hivi juzi, ikionyesha wazi wabunge wengi wa Mount Kenya wamekuwa wakibanduliwa kutoka bungeni na nafasi hizo zinaweza kupewa wabunge wa ODM ambao ukikumbuka hivi juzi Raila Amolo aliweza kuungana na serikali ya Rais Ruto na baadaye mambo yameonekana kuweza kufuata njia hii.
Mbele ya katiba na mbele ya sheria, na kila mtu nitahakikisha wamepata vitambulisho bila ya kubaguliwa na bila ya kuhangaishwa. Tumekubaliana jameni? Basi waungwana wa Eastleigh, waungwana wa Kamukunji, mimi nasema iko nini kwa hii nini? Wewe nichukulie hii sanduku. Chukua, chunguza iko nini ndani yake. Nataka nibebe. Nilipe kitu? Eh? Haya, ndakupanga na kitu. Basi, Eastleigh, Kamukunji, asanteni sana. Mimi nawapenda sana, na mimi nataka niwahakikishie Kenya tutaweka umoja, tutaondoa ubaguzi na Kenya itasimama pamoja. Asanteni sana. God bless you, the great people of Eastleigh, na wale mko katika mwaka mtukufu wa Ramadhani, nawatakia